Kelly nikimpata alikuwa ni Kelly, yeye Kelly na jina yake Kelly. Hakukuwa MCA. Sasa hiyo 6 point sijui whatever million hiyo, labda mamake mwenyewe akwambia ilitolewa wapi na lini, ama mumwite babangu hapa mumuulize, kwa sababu mimi wakati wa mahari pia sikuona hiyo mahari yenye wanasema walitoa hiyo pesa. Mimi hata nyumba kwetu nasikia walijenga wapi. Mimi nilikuwa malaya, mimi nilikuwa sijui niliitwa, by the way, wameniita jina nyingi. Sasa siwezi kuwa nilikuwa na haya majina yote tena, nilikuwa tena kumbe nilikuwa wa maana sana, nikagharamiwa ipo hicho kiasi ya hiyo pesa.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. And of course, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is PASTA SHOW, definitely the most amazing channel, the home of bangers. Maswali ni mingi, 6.2 million ilitoka wapi? Inatoka wapi? Na itapewa nani? Watu wanasema Stano, even the richest people sijaisikia wakipeleka 6.2 kama dowry. Na one thing, kuna questions kwa sababu as the ground inasema ni kwamba hakuna dowry ambayo ilikuwa imepelekwa. That's why mzee amesema we need to talk. Mzee, sitaki tuanze na introductions. My introduction tumefanya kwa sana, twende direct tusipoteze muda.
Oh yes. Oh yes, guys. Nilikuwa na kuomba upate kunisupport. Nikasema chukua nafasi. Nikasema Mwingereza anasema have a seat. You just sit.
And relax.
Relax. Uponyeshe hiyo kadude. Watch. Unisupport. How? Niko na some question more. Nimeambiwa kuna 6.2. Ni some question ambayo nimejiuliza imenikosesha usingizi. Kwani hawa watu hawakuwa wanataka kijana wangu aoe? Ni kama walitaka aoe, kwa nini wanakuwa na visingiti na vikwazo fulani? Tunamaliza hii, tunarudia hii. So nimeita leo hii familia ambayo imenitajia 6.2 ya familia ya Kelly ya MCA, nipate kuwajulisha na waniambie kinakanaka walipeana wakiwa wapi, wako na ushahidi. Ni kama wako na ushahidi ilitokana na nani? Sababu mimi already nilikuwa nimeongea na baba Stacy, nikipata kujua ndio nikaanza kuandaa harusi ya kijana yangu. Ni by the way, na nikakwambia for example, kuna watu wengine wako wanataka huyu msichana aoleke. Ni kama walikuwa wanataka waoleke, wako wanataka aoleke kwa ile njia aliyoelekea. Sababu kuna watu wengine wako na visingiti vikwazo kwa maisha ya wanadamu. Ndio PASTA SHOW nikakwambia, for example, katika kijiji ya upande wa kwetu kuna watu wengine wanaweza kuzuia usisome. Wanaokota vitabu ama tunasema mchawi, si ndio? Anaokota vitabu yako, kakalamu, matope, anasema huyu hakuna mahali anaenda. Kesho yake wanaona Mungu amekusaidia, umepata ifani, isai msaidizi, si ndio?
A fund, a sponsor.
Wafan, sponsors.
Hii yenye siku hizi wamemisuse hiyo jina.
Sasa, oh, unajua sasa inaitwa huko Koinange huko, lakini sio hiyo.
Siku hizi iko kwa iko wako university, lakini
Iko na maana. Juu, sasa ukiita sponsors, anaita sponsor kwa njia nyingine, lakini tunasema sponsor kusponsor mtoto wa watu ambaye amekwama mahali aendelee. Alafu unakuta huyu mtu amekuwa Minister of Education kwa family. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua hao kwa nini walikuwa na kikwazo gani kwa huyu msichana anaitwa Stacy. Familia yake wanajua vile ilivyo. Inaonekana hii familia MCA ndio nimeita. Sitaki kuongea mambo mengi na wachafue roho, lakini wakutaka huyu msichana atoke kwao kuna kama walikuwa na kisingiti fulani.
Kuna maswali mingi. Najua wewe pia ni mzazi, uko na wasichana. 6.2 ukijaribu kui break down, hiyo inaweza kuwa ni dowry, inaweza kuwa ni nyumba ulijengewa, ni shamba umenunuliwa, ama ni nini?
6.2
Najua unajiuliza maswali.
kabisa.
Unajiuliza maswali kama gani?
Najiuliza maswali, kwani Stacy ako na degree kiasi gani?
Na ni wao walimsomesha?
Ya biology, usome pengine usome biology, si ndio? Upate masters, Ama uende huko wanaitanga huko ni huko Amerika huko.
Harvard University
Uende usomee huko Export.
na Oxford.
Uende usomee upate diploma, T masters. Uwezi kuwa na hiyo pesa yenye wao wametoa hapa yenye wao wanafikiria, sababu kuna watu ambao kuna support. Ukifikia mahali unasapotiwa. Unaona kama serikali sasa hii imesema ukisomesha mtoto kwa university kuna pesa wanatoa kiwango fulani. Sasa huwezi kuniambia ati hao ndio wamesomesha Stacy kwa university kiwango kama hiyo. Hapa iko hapa ingine inaitwa Seji ama inaitwa Sichi ama iko hapa hapa ukienda KU hapa. Hii university ingine iko hapa. Hii ndio niliona iko expensive kidogo, lakini inaitwa ni SE
SUIU. S inaitwanga ni USIU.
Ni no ni Z Zetech.
Zetech. Oh, Zetech.
Nimekumbuka. Zetech. Unaona? Hiyo ndio nilienda pale kuangalia nikajua hapa, na ukitoka pale huko already uko na kazi.
Wow. Uko na kazi.
Yes, kwa university hapo. Lakini sasa hao nataka waniambie kwanza. So tutaanza na mama aniambie ukweli yenye alikuwa anasema aliahidiwa ama kuna kitu kisingiti yenye anataka ku
Hebu mpe Frank, tusikie Frank anasema nini. Salimia watu kwanza.
Stano, hata salamu tumewasalamia, washajua. Sasa tuna kitu yenye tunaangalia tu ni ile wajue maneno iko aje, harusi inaenda aje. Washatutambua hata majina sasa tu washazishika kila mahali. Mi sasa uchungu yenye niko nayo ni kuangalia vile harusi yangu inaenda. Na ndio umetuita, tumekuja hapa kwa story ya 6.2 familia ya Kelly. Mimi Stano naweza kuambia 6.2 kwa hii familia sidhani kama ilikuwa imepeana familia ya Steffi. Hakuna pesa kama hiyo vile ilienda. Na unajua adui wako yoyote hata wakikuwekea hapo, kuna vile mbinu yenye anatafuta akumalize. Na sisi tuoni kama atatumaliza. Kwa hiyo pesa yenye hawa familia ilisema haiwezekani ati 6.2. Kwa mimi vile niliona, na kitu yenye inafanya tunakwambia sioni dalili, nimeangalia boma ya kina Steffi vile inakaa, siwezi dhani kama mzee anaweza receive 6.2 na hiyo shughuli hiyo boma ikose kubadilishwa. Stano, hata kwa saa hii hii studio yako ikikuwa ukipewa na mtu 6.2 kwa hii studio si lazima kuna mabadiliko,
Ah, mingi mingi.
Hata 1 point something tu.
Hata 1 meter tu.
lazima utabadilisha. Lakini
1 meter tu.
Hii studio inakaa ni Uhuru Park.
Urembo kabisa.
Urembo.
Ukiangalia kwa boma ya kina Steffi, hata niliuliza Steffi mwenyewe, mbona mpewe pesa kama hiyo, msapotiwe pesa kama hiyo na boma kama hii ikae hivi? Steffi aliniambia mwenyewe, sijui, lakini hakuna kitu kama hiyo. Sasa hii familia hakuna pesa yenye mimi naweza waambia ati tutawapatia. Hiyo ni kitu yenye iko. Na ya pili, kama nishasema hivyo, naweza omba hata familia ya Steffi. Unajua time vitu zingine unaweza pata mzee na familia ya Kenny ilikuwa inafanya lakini haionyeshi hii Steffi. Tunaweza taka tena familia ya Steffi kama babake, hata yeye ndiye atafungua roho atuambie ukweli. Na nikiona vurugu penye itakuwa imefikia, tuone imeshindikana, sisi tutadili na baba ya Steffi. Unajua tutatoa diary yetu tupeane baba ya Steffi. Ndio kama hawa ni kudai, hawezi kuja kwetu kutudai sisi. Watadai baba ya Steffi. Sasa ndio kama hiyo tayari itakuwa maneno ya kotini ama wapi, wapelekane, waonyeshe ni nini yenye inaonyesha ulinipatia 6.2 kwa boma yangu, ni nini inaonyesha. Kama kuna kitu inaonyesha nitawarudishia. Unaona? Lakini kama sio hivyo, sisi tulikuwa tunadhani ni ile kidogo tu, tujue vile tunaweza toa baba Steffi kwa hiyo maneno, tulipe mapema. Lakini kulingana na hii familia ya Kenny, ni ile vile tunapelekana nao mbio, wanatuwekea gharama zenye hazifai na wanadhani hizo kitu, hiyo pesa tunaweza toa. Hata hiyo pesa Stano, siwezi wadanganya, sina hiyo pesa 6.2 na siwezi watolea. Hata sasa watu wanisupport waniambie, Frank, chukua hiyo pesa wapatie, story iishe. Siwezi wapatie hiyo pesa. Sababu hiyo ni kitu yenye iko ni ya uongo. Ukiangalia hiyo familia vile imesema ni uongo. The same hiyo siku mama hata alisema hiyo ni roughly tu, amepiga tu kwa haraka haraka. Hesabu inaingia 6.2. Unaona?
Lakini haiwezekani. Mimi hiyo pesa siwezi toa. Badala ya kutoa hiyo pesa, afadhali nipeleke kwa kina Steffi. After hivyo wazazi wa Kelly wafuatane na baba Steffi, wavurutane hiyo story. Mimi nitakuwa nimeshajiondoa kwangu. Hiyo ndio kitu ninaweza kuambia. Sina maneno mingi ya kuongea.
Wacha Steffi azungumze. Salimia watu.
Hi viewers. Stano. Kitu cha kwanza nakumbuka nikiingia kwa hii studio, nikijaribu kuongelesha Kelly kama ananijua, akasema hanijui. Na mahali nilimpata na mahali tulianzia, alikuwa CMCA hiyo nyakati. Alikuwa ni mtu tu anafanya vibarua. Sasa nataka kila mtu ajijazie. Kama ni mtu mwenye angekuwa ni politician fulani, tungesema labda aliona alikuwa na pesa, alikuwa sha invest kabisa. Nilimpata kama hakuna kile alichokiinvest. So hata hizo mali zilikuwa, tulikuwa tulitafuta mimi na yeye. Umenisikia? So saa zile hiyo pesa inakuwa mentioned, mi sina kitu ya kusema. Nataka watu wajijazie na akili zao, kwa sababu kama ni mtu mwenye nilimpata kama bado hana, alikuwa aibe hiyo pesa wapi ama alikuwa aitoe wapi? Si ndio? Sasa mimi kwa harusi yangu mi sitaki kikwazo, kwa sababu nilitoka, nilijiepusha na mambo mengi, makelele nini na nini. So isikuwe wakati sasa nataka kuchuma ile kenye nataka. Sasa vikwazo vya vingi, ilikuwa ni mambo na documents, ilikuwa mambo na nini. Wajua ile nyakati wakitaka zile vitu ndio wangetaja hapana, gharama yetu kwa huyu mwanamke ilikuwa 1 2 3, but Kelly nikimpata alikuwa ni Kelly, Kelly na jina yake Kelly. Hakukuwa MCA. Sasa hiyo 6 point sijui whatever million hiyo, labda mamake mwenyewe akwambie ilitolewa wapi na lini, ama mumuite babangu hapa mumuulize, kwa sababu mimi wakati wa mahari pia sikuona hiyo mahari yenye wanasema walitoa hiyo pesa. Mimi hata nyumba kwetu nasikia walijenga wapi. Mimi nilikuwa malaya, mimi nilikuwa sijui niliitwa, by the way wameniita jina nyingi. Sasa siwezi kuwa nilikuwa na majina yote tena, nilikuwa tena kumbe nilikuwa wa maana sana, nikagharamiwa ipo hicho kiasi ya hiyo pesa. Sasa zile wanataja taja hiyo 6 million, hata wewe Stano, hebu kaa chini uangalie hiyo pesa tafadhali. Mi kwanza msinipe stress tafadhali, naombeni. Naona tu harusi mbele yangu. Anaona kama nataka ni change hiyo maisha yangu ikuwe tofauti kidogo, kwa sababu mambo na kupigana mambo mengine yalishapita. Unajua kwanza hata saa hii akili yangu haiko. Kwa hiyo hizo 6 million mnaongea mnanipigia tu makelele kwa sababu mtu nimempata kama hana. Hiyo 6 million alikuwa aitoe wapi? Ama alikuwa aipandie mahali kwa mti imee ichumwe huko juu? Sijaongea kwa ubaya, lakini hiyo 6 million nataka hata we mwenyewe, apart from them, we mwenyewe uniambie kama ni mtu nilimpata tayari hana kazi. Kazi yenye alikuwa nayo ni hii ya kawaida ya barua zetu hivi. Alafu 6 million ataitoa wapi? Ama alikuwa kuna mahali alikuwa?
Lakini haitakuwa haki. Wacha nikuulize hii direct question, eh? Ni pesa ngapi zilipelekwa kwenu?
We, sikukuwa.
Stano.
Hiyo swali nataka uulize babangu akija hapa.
Baba wa msichana atakuja, atatueleza ukweli. Na sababu mimi nimekuwa 4 on 1, lakini wewe tumia hiyo nafasi upate kujua ukweli yenye hao wanasema ni nini, na upate kufanya uchunguzi. Unajua katika hiyo familia tulikuwa na msichana anakuwa lawyer, sijajua anachofanya kuwa lawyer, sister yake MCA. So inaweza kuwa wamecreate vitu vingine, ndio ile mali ilikuwa inapotea kwa ile kwao, watikave nayo kwa njia moja hivyo ingine. Yaani watumie sisi waone sisi ni fala, tuwape hiyo mali wajikinge nayo, sababu ile stress wako nayo ni kijana yao, hata akuli mara nini. Ile walikuwa nafikiria hii mambo ni simple tu. Hata mama bado kuna stress, sababu Kuletea msichana kijana bibi na akatae. Hata amekuwa milele kwa ile mtu alikuwa umemkataa tena. Unaona hii mambo ina opposite sana. Sasa unaona hii mambo nirekebishe. Waje nijifanye hii mambo 6.2 irudi tutuone vikuku.
Wacha before hata niwape nafasi wazungumze, wacha nimpe Akinyi nafasi kwanza.
Yes. Sababu hii ni part of family.
Hi, ni Akinyi.
Unajua kama ukienda Senate kuna siku ambayo inapeangwa ya the wanaitangwa aje wale wenye kuripoti kesi. Wanapewa kama MCA siku yao, then the defender anapewa siku yake ya kuja ajidefend. Si ndio?
Prosecutor.
Prosecutor ni mwenye
Anapeana.
wacha tusikie kwanza Akinyi atasema nini.
Yes.
Hi, ni Akinyi. Stano. Mi kenye naweza sema, hiyo pesa naye ni mingi, sidhani kama ilitolewa, but siwezi ongea sana juu, lakini si think kama hiyo pesa ilitolewa. Hiyo pesa ni mingi sana. Kwani walisomesha Steffi ama? Unajua hata mtoto tangu aanze shule mpaka afike hiyo stage ya university, sidhani kama hiyo pesa inaweza tosha. Inaweza fika mahali kama hapo.
Nafasi sasa ni yenu. Watu wako na maswali mengi sana, na sitaki maswali iwe tu kuwa maswali. Nataka niwape nafasi mzungumze. Salimia watu kwanza.
Habari zenu? Ni Jane Mama Kekeli na Kushi. Mzee, nasikia uko na maneno mingi sana. Na niko hapa nikujibu.
Shukuru.
Na kuulizaje? Uko na uhakika tusiende sana. Wacha kuongea mambo ya document. Document tulipata na mali ya kijana yangu ikarudi. Na wewe uliniita hapa kwa studio uniulize ile kitu tunaweza kuwa tulipeana urudishe. Ni kweli?
Ni kweli.
Na wakati uliniita uniulize mali ile tunaweza kuwa tunadai, nikakwambia ni 6 point.
Tu.
Na sasa ni nini ingine unangojea?
Nataka evidence.
Si urudishe, Si ungerudisha tu hiyo pesa, na ukisharudisha basi sisi hatuna mambo ingine. Na nilikwambia kutoka mwanzo. Mimi nilikwambia huyo mwanamke wewe unataka aolewe na kijana yako, mimi simtaki kwangu. Na siwezi kuwa naongezea mali, siwezi kuwa naongezea mali ili nikatae na yeye. Ningekuwa naongezea mali nikatae na yeye kama ningekuwa na mtaka. Ni sawa, lakini simtaki. Rais Uhuru Kenyatta alisema aje? Alikuwa anaendesha gari, na samahani sana kwa kusema hivyo. Akiendesha, kumbe kuna spare inatolewa nyuma, mguu inatolewa nyuma, spring inatolewa nyuma. Dakika ya mwisho wakati alistukia gari haiendi, ni mkebe. Kwa hivyo hiyo naweza kukwambia nikimaanisha mtoto yangu alikuwa ni dereva ya kutafuta mali. Na kutafuta mali kwa mwanaume huwezi sema ati hii ndio ile kazi anafanya itatoa hiyo pesa wapi. Mwanaume ako na njia mingi sana ya kupata pesa. Kwa hivyo Steffi hawezi sema ati ile kazi tu ya kawaida Kelly alikuwa anafanya. Mzee kama ni mzee, mzee anajua kutafuta, anakuanga na njia ingine mingi. Na ukitaka vizuri kama wewe, usijawahi tokelezea mwanamke siri yako yote hivi umwambie ndio hii na hii.
Mama Kelly, nikuulize swali.
Wacha nimalize, nimekupatia time ukaongea. Na mimi nipatie, mimi nipatie time utaniuliza baadaye.
Ni swali.
Wacha niongee ile mauchungu nasikia niko nayo. Sasa wewe kama kijana yangu alitafuta, mkaturudishia document ya ngari, mkatupatia document ya shamba, mkatupatia document ya nyumba, na mnasema mkiangalia hii familia Kelly, nakwambia usijawahi dharau mtu. Unaona ati hizo vitu Hawawezi kuwa nayo. Kwa nini? Kama hizo vitu tuko nazo, kwa nini unaona hatuwezi kuwa na pesa kama hiyo? Isitoshe, saa hii hivi tunaongea, huyu mzee, hata mimi sijui na ankiu na wewe tukifanyana na wewe nini, huyu mzee baba Steffi, mahali baba yake wanalala, ile nyumba iko eh? Kijana yangu alikuwa anaendesha gari akijaribu kutafuta, kumbe na yeye Steffi hapa anang'oa, anaenda anawajengea nyumba, anasema
Tutamuita tu hapa.
anaendesha tu gari anatafuta pesa. Steffi chini ya maji, chini ya maji, hakukuwa na ati openly. Naye kijana yangu ako kwa nini? Kwa kopi, anaandika tu, anaandika tu, hawezi jua kama hizo vitu zote zilikuwa zimeandikwa. Amejengewa nyumba, hiyo nyumba ya kifahari hiyo ilitoka kwa kijana yangu. Na wacha nikwambie mzee, usijawahi dharau mambo ya mtu wewe. Na kukuwa na pesa usijionyeshe.
Pastor Show.
Unasikia? Kukuwa na pesa si ati kujionyesha. Eh?
Nishikie huyu mama nimuulize swali.
Na mimi tafadhali sitaki uniweke mahali nilitoka, unirudishe tena kwa fresha. Sitaki unirudishe mimi. Wacha kusema ati naongezea mali nikufungie msichana.
Wacha dakika moja tu akuulize swali, kisha na mimi pia nitakuuliza swali.
Yes. Mama Kelly, vile mimi naona. Sababu Kelly hawezi kuonekana hapa. Swali yenye mimi nauliza, kuna mahali hiyo mali 6.2 iliandikwa ama kuna mahali ilienda na mko na ushahidi? Sisi tu saa Stacy na mkuletea sisi mali, ni kama mlipelekea mtu fulani na mko na ushahidi. Sisi tufai kutaiana na wewe. Sisi mahali penye mlipeleka mali ndio mnataiana nao. Sisi tulita
Ndio hivyo ninasema.
sisi hatutaki kusema tunadaiana mali na wewe. Sisi ule mtu anafaa tutai mali ni baba Stacy. Ni kama kuna mahali mliandikisana naye. Hiyo swali nakwambia, hiyo vitu kama uko nazo sisi tukupitisha tu ni vitu fulani na hivyo tutapitia kwa baba ya Stacy na tutakaramia hivyo ndivyo tulisema yule Stacy awe free. Lakini kama kuna ushahidi fulani, uliza kijana yako hiyo iko na mmepicha kijana yako ndio ushahidi isipatikane. Sababu wewe sio wewe ulipeleka hiyo mali.
Wacha nikwambie mzee, mimi nimekuambia saa hii mi sitaki kuulizana swali na wewe. Sitaki niulizane swali na yeye, sababu wewe si wewe kijana yangu amekujengea nyumba.
Nani anataka hiyo 6? Nani anataka hiyo 6.2?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, lakini mimi ngoja kidogo.
Madhe,
Uliniita nikuambie ile kitu na ndaisha ndio tumalizane. Na hiyo ndio iko.
Iliandikwa. Iko na ushahidi.
Mi niko na swali madhe, juu hata mi nashangaa juu sijawahi sikia hapo penye mnasema mrudishiwe mali. Tangu huyu msichana kae kwenyu mpaka zae watoto. Sasa ina means akirudisha mali arudi achukue watoto ni wake ama mnaongeaje?
Wacha nikuambie kwanza, wewe sitaki kuongea na wewe, sikujui na siongeangi na wasichana.
Si hivyo madhe.
Mimi nimekuambia siongeangi na wasichana na usiniulize swali.
Unajua hata mtu mdogo anaweza fundisha mtu mkubwa.
Usijaribu kuniuliza swali. Usijaribu kuniuliza swali.
Ingekuwa watu wanaitisha mali penye walipeleka, hata saa hii watu wangekuwa wana
Unasema unashangaa, unashangaa na nini?
Wewe Mama Kelly wewe.
Unashangaa kwa nini wewe? Hiyo inakusangasha?
utapeleka mali aje kwa kina msichana unaendea.
Unashangaa nini? Unasema unashangaa.
Baba Kelly na Baba Steffi naambiwa yuko njiani. Babake Steffi yuko njiani, wacha tumgoje.
Ndiye atatueleza ukweli.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Lakini ningependa na kumaliza na hii swali. Mahari. Huo unaenda kwenye ulipeleka, huo unaendea kwenye ulipeleka ama kwenye mtu anaolewa? Unafaa kuendea kwenye Steffi anaolewa ama kwa kina Steffi?
Ni kwenye, acha nijibu mama.
Ni
Mahali unaendea kwenye ulipeleka. Lakini the reason why hawa waliambiwa ni kwa sababu walisema, hao wenyewe walituambia hapa. Kama kuna kitu yoyote inakuwa kizuizi, semeni mlilipa vitu gani turudishe hizo vitu.
wao ndio walituita.
Sasa ndio maana hao ndio tunaambia.
Kwa hivyo nyinyi hakuna kitu mnataka.
Sisi tunataka mahari. Mahari tunataka turudishe that 6.2.
Kata hiyo kitu director. Mzee. Hapa kuna tatizo. Na tatizo hapa, wacha Baba Steffi akuje asolve.
Au yeye ndiye alipewa hiyo.